Kubali kwamba kuna makosa yalitokea, haikupaswa ikuwe vile. Ndiyo, ni mtu wa karibu, mke wako na ndugu yako damu moja, ni kitu kina uchungu, lakini ishatokea. Jambo la pili, naomba nikueleze kwamba sio wewe wa kwanza. Ni vizuri ukubali, Shadrack, yametokea kwa wengine, tokea kwa wengine kwa hasira, waliporuhusu ikawakula, wameenda wamejinyonga, wakaacha mtoto mchanga ana hatia, mpaka anaanza kuambiwa baba alienda safari, anashinda kuuliza baba atarudi lini.
Mambo vipi, habari yako?
Poa sana.
Aha. Si ndio tulikuwa tumebook an appointment ya mimi ndo Levyne, so tungetaka kuongea na daktari.
Karibu. Sawa, karibuni sana. Daktari yako, lakini ako na mgonjwa anahudumia. Unaweza kusubiri tu kidogo kimalizana.
Oh, tunaweza tukamsubiri na wapi?
Utasubiri tu hapa hivi kidogo.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today we have another episode here. So kindly remember to subscribe, like and share. And as I promised you, nikwambia kwamba nitaweza kutafutia Shade hapa, guidance and counselor. So ameweza kumguide, amwambia on what to do because this thing imeweza kumsumbua akili. So nikaona the best thing nitafute mtu ako professional mwenye naweza ongea na yeye, and that's why we're here, nishapata. So ongea na yeye kidogo, tusikie kuna vipi. So guys, remember to subscribe. We are heading to 50K subscribers and then to 100K subscribers. Remember to like this video and also give out your comment. Shedi, mambo vipi?
We, niko bro. Niko lakini siko kama vile nilikuwa ile siku. Naendelea tu.
So I think tumekuja hapa, this thing itakusaidia. Itakupatia daktari uongee na yeye, atakupatia na advice na tujue uko vipi. Daktari, habari yako?
Yes, nzuri, nashukuru. Asante kwa sababu ya kumleta Shedi. Naendelea kumsikiza na naamini akiwa na moyo wa kufunguka na ku accept realities ataweza kusaidika. Yes.
So unaweza jiintroduce huko uambie ni nani?
Ni Dr. Lazarus Kiwia wa Alpha Natural Cures, na pia ni pastor, na hasa hapa katika Alpha Natural Cures ni specialist wa chronic diseases. Tuna magonjwa madogo ambayo tunatibu, hasa yale ambayo tunajua yanaweza yakapona kama asthma, kama vitu kama prostate enlargement, vitu kama maacne, arthritis, some types of cancers and pia mambo ya ulcers. Ndio maana tunakuwa hapo kusaidiana na Shedrack. So you can also contact us through the number that appears on the screen, and I will be able to help you. You can also call for advice on issues of health, and we'll be able to advise you even freely. Thank you.
So Shedrack, you can tell him tusikie advice gani atakupatia, and I know atakupatia a good advice, so kindly take it.
Yes.
I know you are passing through a lot, but chenye atakwambia just take it. Ndio. Yeah, so unaweza muelezea, umwambie na yeye kusikia atakwambia nini. I think daktari nilikuwa nishakuelezea kidogo about Shedrack.
Yes.
So it's upon you umwambie. Okay. Shedi, it's your turn. You can talk to him. Mwelezee, tell him about everything you feel. Mwambie, then you can know on what to do next.
Kitu ya kwanza nakushukuru. Levyne, umenisaidia, umekuwa msaada kwangu. Kama si wewe, singejua haya mambo yote. Hayo mambo yote umenisaidia yakakuwa wazi, kila kitu ikaonekana iko wazi. Sasa tangu hiyo siku mimi nilikuwa nafanya kazi US. Sasa wakati nilikuwa narudi, nilirudi kama surprise, sikuambia mke wangu kama narudi. Unajua nilikuwa nimemwacha miaka 3. Na ukiwa umeacha mtu miaka 3, umjui anaishaje, vile wewe unajijua, huwezi kuwa unamjua, unaweza kuwa umwamini. Sasa mimi nimeona huyu jamaa akifanya zile vitu vinaitwa loyalty test. Nikamuinbox, nikamwambia ningependa wakati itafika Kenya unifanyie ile kitu kwa mke wangu. Hiyo siku nilimpigia, nilipofika na tukaandamana na yeye. Nilipofika kwa nyumba, chenye nilikuta kilinikera sana na kilinivunja moyo, kiliniuma sana.
Mpaka mimi mwenyewe nikajichukulia mtu duni, nikajidharau sana, nikajiona katika wanaume mimi yani sifai kuishi tena. Maana kile kitu kiliniuma na kilinivunja moyo kupenda, nikawa siwezi amini mtu tena, nipende mtu tena. Maana huyu mwanamke nilikuwa nimeinvest kwake sana. By the way, tuko na mtoto mmoja na yeye tumezaa na yeye. Na cha kushangaza alilala na bradhangu. Bradhangu mwenyewe nimekuwa nikimsaidia, nimemtoa ushago nikamleta Nairobi, akisoma amekaa pale kwangu, ndiposa nikamsupport akaenda kwake na akaoa. Nilikuwa namtakia mazuri, akakuwa na ndoa. Sasa imekuwaje amelala na mke wangu? Na imefikia wapi ikuwe kwa kitanda yangu? Unaona? Vitu kama zile kama mwanadamu ziliniuma sana sana sana. Mpaka nikikwambia nilimaliza 3 days bila kuoga, unaweza shangaa sana. Nikawa chakula sitaki. Yaani nikajitenga na watu. Yaani hata watu nilikuwa naona wa karibu, wakanitupa. Yaani wakawa wananidharau wengine. Mimi nakwambia nimejificha, kujificha nisitoke juu hii story iko all over. Watu wananitumia message, nini, watu wale wananijua. Sasa nikawa na mimi najificha nini. Mpaka juzi nikienda kununua breakfast, sijui nini ilinipata, kichwa ilikuwa inagonga sana. Nilijipata hospitali. Kumbe nilianguka, sikujua. Hata nilimpigia simu, yeye ndo alikuja kunitembelea wakati nilipata nafuu nikiwa pale. Akakuja kuniona pale hospitali. Kichwa yangu, nakwambia ukweli, kichwa hata saa hii inaniuma, kichwa imekuwa ikiniuma. Naendelea tu kuheal lakini kichwa bado inaniuma. Sasa ndo maana amenileta ukuje unisaidie.
Shedrack, kitu cha kwanza pole sana kwa yaliyotokea.
Yes. Asante, nashukuru.
Najua haikuwa matarajio yako, haikuwa matarajio ya watu wengi, lakini kuna kitu ningetaka ni kuombe. Kwanza, ukubali kuishi maisha yako, kitu cha kwanza, kwa maana wewe una maisha yako, ndio una mke, una mtoto, lakini kwanza una maisha yako. Kwa maana saa hii kuna uchungu unaweza kuruhusu ukakukula ukafa, mtoto yule akabaki bila baba. Kitu cha kwanza, kunataka kwanza ukubali kuishi kama wewe. Na kitu cha pili, usiruhusu sauti za marafiki na watu wengine nje zikuingiliwe kwamba ni kama akili yako haiwezi ikafikiria ikiwa huru. Yaani kama kila saa unafikiri fulani atanionaje, fulani atanifikiriaje. Ngoja kidogo. Kubali kwamba kuna makosa yalitokea, haikupaswa ikuwe vile. Ndiyo, ni mtu wa karibu, mke wako na ndugu yako damu moja, ni kitu kina uchungu, lakini ishatokea. Jambo la pili, naomba nikueleze kwamba sio wa kwanza. Ni vizuri ukubali, Shedrack, yametokea kwa wengine, tokea kwa wengine kwa hasira, waliporuhusu ikawakula, wameenda wamejinyonga, wakaacha mtoto mchanga ana hatia, mpaka anaanza kuambiwa baba alienda safari, anashinda kuuliza baba atarudi lini. Usikubali uweke mtoto wako kwa hali kama ile. Ni vizuri ukubali makosa ilitokea au kutarajia ilikuuma, lakini kuna wengine ilitokea kwao na kuna wengine waliamua ni lazima maisha yaendelee na wakakubali mioyo yao ipone. Na moyo wako huwezi kupona usipokubali kwamba accept it has happened. Kwanza kubali imetendeka. Ndio ni bibi yako, ndio amelala ndugu yako, hujui ni muda gani. Kubali imetendeka. Kubali imetendeka, lazima ujipee muda moyo upone. Na katika wakati wa moyo kupona, hello, jichunge unaongea na nani, jichunge unasikiliza nani, jichunge unasoma nini.
Yes.
Ni vizuri upee moyo wako wakati uwe na mahusiano na Mungu, maana Mungu ndio uponya mioyo. Anaelewa lugha ya kila moyo wa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kupita mapito ikakuwa kwamba yani hata kansela yoyote hawezi akaelewa ataongea na moyo wa mwanadamu vipi. Lakini mwanadamu anapomwambia Mungu, ninaomba msaada wako, Mungu ataongea na moyo wako. Kuna lugha ya kila moyo, na atauongelesha, utatulia. Na najua kuna maswali unataka kuniuliza, huyu mwanamke nitamrudia huyu?
Huyu nitafanya. Siwezi nikakwambia umrudie wala usimrudie, lakini jipe muda, jipe muda kwanza, moyo upone. Okay? Jipe muda, moyo ufanye nini? Moyo upone. Unapopona utafanya uamuzi kwamba utarudiana naye ama hautarudiana naye. Hapo si maamuzi yangu, ni kulingana na amani itakayokuwa katika moyo wako. Ukiwa na amani ya kumrudia itakuwa ni vyema. Ukisikia labda bado hujapona, jipe muda, ila usifanye makosa ya kuanza mahusiano sasa, kwa maana uhusiano wote utaanza na mwanamke hautakuwa wa kweli. Utakuwa kwanza ya kutaka kulipisha kisasi, kitu cha kwanza. Cha pili, unataka kufunika kidonda, na kufunika kidonda haimaanishi kwamba kimepona. Ni vizuri kuacha kidonda kiko hivi, kipone chenyewe vizuri. Unanielewa Shedrack?
Nasikia.
Na jambo la tatu ambacho ni ya maana sana, ya maana sana, mtoto yule hana hatia, na yule mtoto anahitaji baba yake, yule mtoto anahitaji bado baba yake. Kwa hivyo itabidi hata kwa maamuzi ya baadaye utamrudia mke ama utamrudia, lakini umsamehe, ndiposa wewe na mke wako muwe hamna vita, ndiposa mtoto muwe mnaweza kumtunza. Anaweza vile mtakubaliana, anakaa na mama, anakaa na wewe, vile mtafanya, lakini iwe kwamba unaweza kumtembelea mtoto na anaweza akakutembelea, na kwa wakati ule haitakuwa rahisi mtoto awe na huru na furaha wakati unamchekesha, lakini mama yake unataka kumpiga vita. Lazima aone kwamba kuna utulivu katika mahusiano yako na mama yake. Ishamsamehe, ishatendeka, imetendeka. Na sijui ni shauri vipi, na labda ningesema huwa nina, kwa upande kama mchungaji, huwa ninashauri mtu ni vizuri kukaa karibu na jamii. Najua kwenda kazini na shughuli nje ni vizuri, lakini ikiwezekana, kuna wakati mwingine haiwezekani mkakaa pamoja, lakini ikiwezekana ni vizuri kukaa karibu na nini? Na jamii, kwa maana bado ni wanadamu na waona nyinyi wachanga. Ulionyesha mke wako kwenye picha ni mchanga vile nimemuona, pia wewe ni mchanga. Kwa hivyo kwa muda wa miaka 3 pia ilikuwa ni space refu sana. Kwa hivyo labda kwa kipindi kingine utakapofikia, kama mtarudiana ama ukiamua vingine utapata mke mwingine, itakuwa ni vizuri uwe ni kwamba usikae mbali sana na mke wako, na yeye asikae mbali sana nawe, maana nyinyi wanadamu, mnayo mahitaji ya mwili kama kawaida. Haya yaliumbwa kwa ndani ya wanadamu na Mungu. Sasa unaweza kutia mtu kwenye majaribu sana, ikawa kwamba inaleta utata katika kuvumilia na kujikinga. Kwa hivyo kwa hayo nitasema kwamba kubali, ruhusu moyo upone, achana na sauti zingine zote. Shedrack, achana sauti zingine zote, na usikubali mawazo na ushauri wa watu ukufanye utende vitendo wao hawezi kutenda.
Nasikia.
Kwa maana sasa hii umeiona, labda kuna zingine hazijaonekana na zinaendelea. Sasa usije ukajiona wewe ndio duni. Kuna zingine zimeendelea na hata zinaendelea sana na hazijulikani. Hii imeonekana. Kwa hivyo usije ukajiona vibaya. Usije ukajiona vibaya na ukajikweza sana. Kwa hivyo naomba Mungu akutie nguvu, lakini kubali na uache moyo wako upone. Upe process na uache Mungu aendelee kuzungumza lugha inayoweza kueleweka na moyo wako.
Amen.
Asante.
Nikuulize, kuna watu nimesikia wakiniambia yule mtoto huenda akawa si wako, yule mtoto afanyiwe DNA. Mi sasa kitu kama ile sielewi yani. Unajua inaweza nivunja sana. Huenda sasa nikienda nipate yule mtoto si wangu, nitafanyaje? Na ninampenda, tumebondi yule mtoto nampenda.
Na
Pili, kuna watu wananiambia wewe achana yule mwanamke, rudi ukafanye kazi. Unaona? Nirudi nikafanye kazi, niachane na yeye. Ni sawa. Sasa unajua ni maamuzi yao. Wewe ungenishauri aje hapo?
kitu cha kwanza tunapokuja kwanza upande wa mtoto, kuna uzuri wa kufanya DNA. Kueleza kwa nini Ni kwa sababu ya kutoa mashaka, ni kwa sababu hata usipofanya, huenda wakati mwingine sauti geni tu zinakuambia, hebu angalia mtoto ameanza kugeuka huyu, huyu anakaa ndugu yako huyo, si mnafanana ndugu yako? Sasa labda ni mtoto ni wako tu, unaona. Kwa hivyo ndiposa utoe ule wasiwasi wa baadaye wa kuona.
Na nikipata si wangu.
Sikiza, sasa hivi tunavyoongea, kuna children home nyingi huko, watu wanasaidia watoto sio wao. Kuna tatizo gani kusaidia mtoto? Sasa utaelewa sio wako, umekubali. Utasema mtoto anakuheshimu kama baba, utamsaidia. Children home kuna watoto wengi, unaona wanamuita nao simamia daddy ama mom, na mtoto sio wao, na wanasaidia kwa maana wanajua Mungu atakulipa kwa njia zingine. Kwa hivyo mtoto kuzaliwa hana makosa, awe ni wako awe si wako, hana makosa kabisa. Umenielewa? Kwa hivyo ukichukua ile hatua ufanye DNA itakuwa vizuri, ndiposa uondoe ule wasiwasi. Unanielewa eh? Na ukute ni wako basi, ukute si wako utamtunza tu, ndiposa pia akili yako ikuwe huru. Hakuna kitu kibaya kama kuacha swali isiyojibiwa katika subconscious mind. Inakukula kama saratani, kama kansa, inakukula sana. Clear the ground, be focused. Kanyanga barabara ukiwa you are sure where you're going and where you're coming from. Kitu cha kuambia wacha bibi uende ng'ambo ni sawa, lakini if you don't solve it, it will still be there. Itakusumbua tu, itakufuata, itakusumbua, itakufuata, itakuwa inakukula kule nyuma tu. Kwa hivyo kabla uende, ni sawa unaweza kwenda, kabla uende, make sure everything is clear, as clear as crystal kabisa, ndiposa utoke na dhamira iliyohosheka, unaelewa, now I have stopped here, I'm going this way and I'm going with a lot of clarity. So ni vizuri you ufuatilie, uhakikishe kila kitu kimekuwa wazi, umeelewa. Mtoto wako mambo yamemalizana, mke umeamua kumsamea, mnarudiana vipi, but uhakikishe umeclear kila kitu, na itakufungua sana. Ukweli utaweka huru, hata kama ukoje, ukweli utafanya nini? Unatuweka huru hata kama ukoje. Ndio Shedrack.
Shedrack, I think umesikia chenye umeambiwa hapa hivi.
Yes.
I think ni kitu inaweza kukusaidia. Sawa? So utachukua namba yake, you'll be talking anything ikitokea, unataka kusikia like anakupatia usia upi. Unaona amekupa usia mzuri hapa. Unaweza mpigia simu, unaongea naye, unasikia anakuambia vipi, si ndio?
Unajua mimi ungeniuliza ningefuata tu vile watu walikuwa wananiambia. Kuna watu walikuwa wananiambia achana naye kabisa. Na nilikuwa sasa au maamuzi nishaanza kuyachukua. Kuna wengine walikuwa wananiambia usirudi kule. Sasa nilikuwa nishachukua mambo. Yaani rudi kazini, achana na yeye.
Okay.
Nilikuwa nishaanza kuchukua mambo kama yale. Lakini sasa unajua hapa tumepata mambo.
It's okay. Unajua kila mtu ana uamuzi, si ndio? Ushaambiwa uamuzi, si ndio maana nikakuleta hapa.
Ni kweli.
Yako na experience, amefanya hayo. So just try yake. Amekuambia. Unaona? Pia yako pia uko na maamuzi yako, si ndio?
Ni kweli.
Yeah, as venye ameongea hata mimi nilikuwa nimesema the same same thing. Unasikia?
Ni kweli.
Najua uko hard sana, but try it. As we continue solving na venye tulisema every so niambia kila kitu tulete kwa wazi.
Weka kwa wazi.
Anything in darkness tulete kwa wazi so that solving itakuwa easy. Then that itakuwa a better thing. Vile daktari amekuambia hapa, let's take it.
Juu nikwambie kitu nyingine. Unaona mila ya kwetu, kama mtu umemtolea mahari, ushamlipia mahari, ule mtu ni wa pale. Unaona? Hata mkiachana leo tuseme akufe, atakuja zikwa wapi? Atazikwa pale. Na ana jukumu pia akuja aseme mimi nataka kujengewa hapa, na utamjengea. Juu ni wako.
Na akipatikana na kosa, amekufanya vibaya. Akwa vile mnaweza solve as a family mkuje pamoja.
Tutatafuta wazazi tu tuongee, sasa tutafanyaje?
Yeah, that's why.
Tutatafuta wazazi tuongee, tuone venye itakuwa.
But for now, just have peace of mind. Venye maelezo hapa, take it.
Na nikuulize, juu wewe ndo unaongea na yeye. Mtoto, unajua habari ya mtoto wangu venye anaendelea?
Okay, yeye nilimuulizia about mtoto akasema mtoto ako sawa.
Na unajua mahali anaishi?
Yeye, yes, sijajua kwa sasa anaishi wapi.
We. Na sasa nikitaka kuona mtoto, unajua mtoto sijamuona hizo siku zote, na kuanzia kesho watoto wanarudi shule. Unajua nataka nishughulike venye mtoto atarudi shule. Juu yule mtu sidhani kama ako na pesa ya kumpeleka mtoto shule.
Kitu cha kwanza ni vizuri pia ujue vile mtoto anaendelea, na ndio nilisema kwamba kando na makosa yaliyotokea, ni vizuri unapoanza kumsamehe, kwa sababu liwe liwalo lazima utamsamehe, ndiposa uwe huru. Kubali msamaha uanze kuingia na uanze mawasiliano. Lakini kama kutakuwa na shida, tunaweza tukasaidiana, nikapata namba nikampigia, mkaja nyote wawili, anaweza akakuja na mama mwingine, tuje tukae pamoja nawe na kaka yetu hapa, tukaongea kidogo, ndiposa kwanza tusiweze tukaingiza mtoto ndani akaumia kwa mambo yanayowahusu nyinyi.
Yeah.
Ndiposa tuhakikishe mambo ya mtoto yanaendelea vizuri na anaendelea na masomo yake wakati mnasuluhisha mambo haya mengine.
Sawa. Yeah. So daktari, mimi nasema asante kwa usia ambao umetoa.
Yes. Karibu.
By the way, you can say your location. Mtoto nimeona umetoa usia mzuri sana.
Yes.
Maybe kuna mwenye pia anaenda through mengine na umesema unatibu magonjwa mengine pia. You can say unapatikana wapi, unatibu nini nini, tukimalizia pia the namba yako nitaiweka hapo, unataka kukureach akureach.
Asante. Tuko Outer Ring Road, Pipeline Stage. Pipeline Stage. Next kwa kanisa ya AIC kuna jumba iko hapo. Katikati ndani hiyo jumba ukiingia utapata Alpha Natural Cures. Tunadili na tiba asili ndio tunafanya. Na ukweli kabisa kuna magonjwa ambayo sisi tumespecialize nayo, tunatibu yanapona kabisa. Sema kitu ya kwanza kama asthma, ugonjwa wa pumu. Hiyo tunatibu kabisa. Mwezi mmoja tu inaisha, na allergies zote zikishikana pale. Mambo kama ulcers yote inapona. Chochote kinahusu tumbo tunatibu inapona kabisa. Ndio maana tulikuwa tunaanza na Shedi hapa, inatibu inapona sana. Arthritis inapona kabisa. Mambo ya pressure inapona kabisa. Sasa ugonjwa ambao umetatiza wadada kama zile acne. Acne ni kitu rahisi kwa wiki mbili, hata acne hata kama inatoka usaha tutamaliza, inatibu inapona sana. Na magonjwa mengine kuendelea, tutaja mambo kama prostate, wale wazee kufunga magonjwa. Kuna watu wamekufa sana kwa sababu ya prostate. Nasikia amefunga magonjwa, amewekwa catheter. Hata kama ako na catheter 72 hours magonjwa yatatokea kando, catheter itolewe. Tunatibu kabisa. Hata kama wako umri wa miaka 99 atapona tu. Na magonjwa mengine, lakini ni vizuri ukuje na utembelee kwenye kliniki yetu ama uende kwa Alpha Cures. Ni our Alpha Natural Cures ni Facebook yetu, ama www.alphacures.africa, hiyo ni website yetu, ama ukakuja hapa katika stage ya Pipeline stage, karibu na AIC kuna jumba liko hapo, ukiingia utatupata hapo chini, Alpha Natural Cures. Nambari ya simu ni ya clinic ni 0714 467776, 0714 467776. Namba yangu binafsi ni 0721 619459, 0721 619459. Dr. Lazarus ama Pastor Lazarus. Thank you.
So tunashukuru. So guys, umesikia that's namba yake. Unaweza meet by the way. The reason as to why nimemtafuta ni mwanzo ako na experience katika udaktari, ako na experience, ni pastor, ni advisor venye amefanya hivyo. So guys, I'm sure kwamba chochote cha ameambia Shedi hapa kitaweza kumsaidia. And meanwhile as we progress, thank you fans for always being there. Na Shedi amekuwa mnasema tumlete kwa counselor, tushamleta akamaliziwa. So namba ya daktari nitaiweka hapo chini. Ukitaka kuongea naye pia uko na hizo shida ambazo ameweza kuzisema hapo, it's better we help each other. That's why nimesema kwamba pia yaongee chenye anafanya na anything anaweza saidia asaidie. So reach him, namba ya clinic ameweka hapo ya hospitali na namba yake personal ameweka hapo. So guys, thank you so much. Thank you on everything. Keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing. Let's meet on another next episode. Thank you.